Binti huyu tumeongea naye mengi sana tulipokuwa tuko huko nyumbani, lakini kwa sasa hivi nitaongea maneno machache tu. Binti huyu ana sifa nyingi sana. Sifa ya kwanza, anampenda sana Mungu. Ni binti anayempenda sana Mungu katika maisha yake. Amelelewa katika nyumba ya kichungaji na kulelewa katika nyumba ya kichungaji akaendelea kumpenda Yesu. Sifa nyingine aliyo nayo huyu binti katika maisha yake, alikuwa anapenda sana watoto. Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu wa watoto. Alikuwa ni mwalimu wa watoto, anawafundisha maneno ya Mungu. Pia binti huyu anapenda sana kuimba. Alikuwa ni mwalimu wa kwaya. Pia binti huyu sifa yake nyingine ambayo nimesikia hata kijana wetu mkwe wetu Frenki, nimesikia kanisani, hata binti yetu na sifa hiyo anayo, ni mwalimu mzuri sana wa praise. Kwa hiyo mmepata chombo ndani ya kanisa, wakishirikiana pamoja na mume wake watafanya mambo mazuri mno. Kwa hiyo napenda kusema mwanangu, hizi sifa ambazo umezipata kama neno la Mungu linavyosema katika Wakorintho wa pili sura ile ya 3 na mstari wa Wakorintho wa pili sura ile ya 6 na mstari wa 3. Kwa kila jambo mwanangu, naomba ujipatie sifa njema ili utumishi wako usilaumiwe. Kila jambo utakalolipata jipatie sifa njema, kama ulivyojipatia sifa njema kwa wazazi wako, kwa ndugu na marafiki, hata kwa majirani. Na kuomba mwanangu Gladness uwe na sifa njema kila mahali, jina lako litajwe kwa mambo mazuri. Pia binti yangu huyu, jamani, mnavyomuona ana fani nyingi sana. Katika fani zote alizonazo, naomba nitaje fani chache tu. Fani ya kwanza, huyu binti kama mnavyomuona amependeza, na sisi tumependeza, na wazazi wamependeza. Yeye ni designer wa kushona nguo. Kwa hiyo msije mkapeleka nguo mahali pengine. Binti yangu ni fundi mzuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu binti yangu huyu kama mnavyoona tumependeza kichwani, yeye ni fundi wa kusuka nywele. Kwa hiyo msije mkapeleka nywele zenu mahali pengine. Huyu binti ni fundi mmoja mzuri sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo napenda kusema mwanangu, sifa hizi ambazo umekuwa nazo tukiwa tunaishi na wewe tangu ubinti wako mpaka sasa hivi umempata mwenzako, na kuomba.